Ile sekta ambayo peke yake itatusaidia na itatuinua ni New KCC.
Now, the Cabinet Secretary for Small and Medium-Sized Enterprises, Wycliffe Oparanya, has urged residents in Western Region to prioritize cooperatives associations in order to bring development in Western Region. According to the CS, there is a special plan to resurrect all bankrupt cooperatives due to bad management. I beg your pardon.
Karibu. Haya, tusikie.
Kwa hapa, asante sana, asanteni sana. Kwa hivyo usilete jam kwa gate tafadhali, kama uhusiki mahali peana.
Nikiwa nimesimamia KCC, mpaka nyinyi watu wangu mshirikiane na KCC karibu. Mkipeleka maziwa kwa KCC, mnajua KCC imeandika watoto wetu wengi, hawa watoto wataendelea kuwa na kazi. Lakini kama mnafifia, wengine wanakuja hapa wanachukua maziwa yenu kwa shilingi 38 na hapa KCC inapeana 50. Na tumesema KCC itakuwa mbele kwa mambo ya maziwa.
Pesa ya cooperative yote ilikuwa inapanda mlima, si namna hiyo? Sasa tunataka hii pesa ya cooperative ikuje wapi? Ikuje hapa, si namna hiyo? Tunataka ikuje hapa Likuyani, ikuje huku Western, ndio pia sisi tusikie utamu wa kuwa wa Kenya na tuinue uchumi wa Kenya sisi wote. Kwa hivyo teremusha hiyo pesa kabisa, iendelee kuja huku kwetu.
Vita.
Now, the Kenya Tea Growers Association has sounded the alarm over a series of alarming land invasions and criminal activities targeting Lageta producers' estates. KTGA Chairman Silas Njimbwakale singled out the ongoing illegal land invasions in Sitoi Estate owned by Eastern Produced Kenya Limited, EPK, in Nandi County, and the recent illegal harvesting of trees at the Sambre.